Na sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno mingi, mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough. Enough is enough. Kenya will be safe. Kenya's property will be safe. Askari watafanya kazi yao kwa sababu wako na training ya kutosha, wako na uwezo ya kutosha, wako na mandate ya katiba ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakora wameharibu mali ya wananchi, kuchoma biashara ya wananchi, they must answer. Na wale wa siasa, watu wanasiasa kidogo kidogo hapo, tutakutana na nyinyi. Yes. Kwani iko siasa ingine tutafundishwa kwa hii Kenya? Hii siasa tunaelewa bwana. Wacheni, wacheni upuzi. Sijui kama tunaelewana. Na kama ni maneno ya mashindano, mambo bado. 2027 inakuja. Tutakutana na nyinyi huko. Ama namna gani? Yes. Nyinyi mtakuja na manifesto yetu, tutakuja na yetu. Wale ambao mnaniuliza maswali, I am ready to answer any question on my commitment to the people of Kenya and the commitments that I made to the people of Kenya. Today, kilimo inasonga mbele. Mbolea ilikuwa bei ghali, tumeteremsha mbolea, imekuja chini. Tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha ngano zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha miwa zaidi, tumezalisha majani chai zaidi. We are earning more from tea, we are earning more from sugarcane, we are earning more from coffee because of the reforms and the transformation that we have undertaken in the agricultural sector. We are earning more from milk. Maziwa hapa ilikuwa inauzwa 30, 35 shillings. Saa hii ni 45 to 50 shillings. Ni kweli ama si kweli? So, mimi nataka niwaulize nyinyi Wakenya wenzangu. Nyinyi mnataka serikali inapanga ajira na kupanga mambo ya kwenda mbele, ama mnataka serikali ya kupanga fujo na mambo ya maafa na mambo ya kuleta fujo Kenya, taifa letu la Kenya? I want to challenge my competitors. Tunaelewana? Si kuna wale wanasema ati wanataka kushindana na mimi? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mbali na Kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui kuimba Ruto must go, ajenda yenu ni gani? Ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya ni uchochezi. Kazi wamefanya ile wamesucceed. The one thing we must give it to the opposition that they have done is to incite the nation, is to create havoc, is to profile ethnicity, and to create a situation where the country is now in danger because of ethnicity, because of hate, because of violence, because of destruction. Vile vile, nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mambo ya afya ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Pale nyuma, wananchi wengi wanauza mali yao, wanauza ng'ombe, wanauza shamba kulipa gharama ya hospitali. Sasa tumesema lazima tuwe na mpango ya serikali kuhakikisha kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa na asiuze mali yake kulipa gharama ya hospitali. Na mimi nataka niwapongeze watu wa Elgeyo Marakwet County kwa sababu kwa Kenya mzima Elgeyo Marakwet ni namba 5, county namba 5 kwa kuandikisha watu katika mpango wa SHA. Hapa mumeandikisha wananchi 354,000. 54% ya watu wa Elgeyo Marakwet tayari wamejiandikisha kwa SHA. Mimi nataka niwaambie pongezi. Those of you who participated in destroying property in all our towns, in every town, whether it is in Nyeri, whether it is in Murang'a, whether it is Kirinyaga, whether it is in Embu, whether it is in Meru, we will come after you, especially the people who planned those violence. And don't tell us it is political persecution. It is what it is. And please, don't threaten us with politics. We have seen enough politics. We have a duty and a responsibility. And I have a responsibility as president of this country to make sure that public property, private property, life is safe in the Republic of Kenya. And I promise we will do everything possible to make sure that we protect the citizens of Kenya and their property. Whatever it takes, whatever it costs. Sijui kama tunaelewana. Yes, ndio mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, tafadhali, Tusikubali nchi yetu ipelekwe mahali ambapo ukabila na chuki itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna vile itapatikana faida kwa kuchochea Mkenya mmoja na Wakenya wengine. Mimi niliamua ya kwamba nitaunganisha taifa lote la Kenya. Ndio sababu hata wale hatukupiga kura na wao nimewaleta ndani ya serikali, kwa sababu wao pia ni Wakenya. Na mimi nahitaji kila Mkenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila sekta, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Kutengana ndio tutakuwa wadhaifu. Na ndio sababu hiyo mimi ninasema ya kwamba tukisonga mbele, hii taifa letu la Kenya, tusiwache mambo ambayo itaharibu taifa letu isonge mbele. Kuanzia mwezi ujao tumewapatia pesa milioni 550 ya Elgeyo Marakwet ya kusukuma mambo ya stima, na hawa wabunge wanajua kila constituency, wanajua ni pesa ngapi tumeweka huko, na watashirikiana tuweze kujua ni sehemu gani hakuna stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, sehemu gani bado iko na giza, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaongeza mambo ya stima, tuondoe giza na tuhakikisha kwamba kuna mwangaza wa kutosha. Leaders, religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Kwa sababu yale mambo yanaendelea, ati tunaambiwa ni maandamano. Watu ambao wanapiga askari, wanavamia police station, wanavamia mahakama, wanavamia biashara ya watu, wanavamia maduka, wanaharibu mali ya watu na kuchoma mali ya wananchi. Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu, na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Mambo ya walimu, tumeajiri walimu wengine wapya 76,000. Nimeweka kwa budget kuajiri walimu wengine 24,000. By January tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 wapya, the largest employment of teachers in the history of the Republic of Kenya. Kwa sababu elimu ni ya muhimu, hatutaki mtoto hata mmoja wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto katika university, vijana wetu katika TVET wanasoma, kwa sababu tumeweka mpango ya sawasawa. Tumereplace ile funding ya zamani ambayo karibu iangushe university zetu. Sasa tuko na funding model mpya ambayo inaitwa Student Centered Funding Model, kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na kila mwanafunzi kulingana na hali yake ya mambo ya uchumi, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma ama anakosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. I can now confidently tell the country that our education is on sound footing. We have straightened CBC, we have hired more teachers, and we have provided more resources under the student-centered model to our universities and our TVETs, and learning is going on because we do not want an education system that leaves other children behind.